Kule Tanga ambako uongozi wa michezo ya mashirika, taasisi na makampuni binafsi Shimuta umesema upo tayari kufuta matokeo na kunyang'anya kikombe kwa timu yoyote itakayofanikiwa kushinda, huku ikiwatumia wachezaji ambao sio wafanyakazi kutoka makampuni husika. Betha Mwambela kutoka Tanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Michezo ya mashirika ya umma, taasisi za umma pamoja na makampuni binafsi Shimuta bado yanaendelea jijini Tanga, ambapo kwa sasa yamefikia hatua ya nusu fainali. Lakini nini kauli ya makamu mwenyekiti wa Shimuta Taifa Chacha Maginga katika kuelekea hitimisho la mashindano hayo?
Mtu yeyote atakayebainika awe amechukua kombe awe amechukua nafasi ya pili, ameingia fainali, atanyang'anywa ushindi wake pale ambapo amechezesha mchezaji ambaye si sahihi katika ile timu yake.
Kwa upande wa mpira wa miguu, waliofanikiwa kuingia nusu fainali walikuwa timu ya TANAPA na timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Mpaka mwisho wa mchezo timu ya TANAPA wameibuka kidedea kwa goli 4-2.
Napenda kuwashukuru uongozi wa Shimuta kwa kuweza kuzuia swala la mamluki, hivyo tumekuwa ni wafanyakazi wenyewe waliojiandaa vizuri ndio wanaofanya vizuri.
Haya, tumetoka draw bila 1-1 mpaka dakika 90 tukapigana penalty. Kwa hiyo wenzetu wametuzidi kwa penalty 2 kwa hizo za kwetu 4.
Katika hatua nyingine, nahodha wa timu ya wanawake ya Bunge Halima Mdee iliyoweka kambi jijini Tanga amesema mpaka sasa maandalizi yamekamilika na hakuna majeruhi yoyote.
Mpaka sasa katika wachezaji wangu 13 hakuna majeruhi hata mmoja. Kwa tunatarajia kwamba hizi siku mbili zilizobaki za mazoezi tutamaliza vizuri.
Nikiripoti kutoka Tanga ni mwana michezo wako Betha Mwambela wa TBC.
Sana Sports Lady Betha Mwambela kutoka huko Tanga. Na timu ambazo zimeshiriki mashindano ya Shimuta zina bahati, ingeenda TBC kule ingechukua kikombe ikiwa chini ya nahodha Grace Kingalame, lakini ndio hivyo, bahati mbaya mwaka huu timu haijakwenda kushiriki.